Mpekee mamako.
Oh, afande. Afande. Njoo mwenye kupangi bwana. Unajua mazingira yako unaniletea mimi sielewi, si unajua zile. Yaani unanikamataje, unanipiga kibampani afu unanipiga afu unanikanda afu ile kisheria mwanangu. Hata kunichukulia maelezo hakuna, maanake nini sasa?
Unataka haki yako.
Ya bwana afande sana.
Unataka uhojiwe.
Ya hivyo hivyo mwanangu, si unajua zile kwa sababu ile mambo ndo hayo mwanangu. Oh. Oh, afande. Ah. Tumekubaliana tunakuja kuchukua na maelezo, alafu unanifungua fungua viatu maanake nini sasa afande? Oh, afande.
Haya sasa. Naanza kuchukua maelezo. Nahitaji uniambie, uliiba au haukuiba? Na sitaki nisikie kuwa haukuiba. Maana sipendi michezo ya kunizungusha.
Oh. Sasa afande, unalazimishaje kitu ambacho sijakifanya sasa afande? Mbona sikuelewi hata kidogo mwanangu.
Inaonekana ulikuwa hujanielewa bado. Sasa ngoja nikueleweshe.
Oh, sikiza nikupange mwanangu. Wewe shinda kunitendea haki kama mtuhumiwa mboya. Zaidi zaidi tu kazi kunipiga bila kunichukulia hatua, bila kuniuliza. Sasa leo hii mwanangu nakuua kwa sababu ulinisulubu kama Yesu nikiwa msalabani. Oa babu, nakukiri mwanangu.
Umechelewa. Umechelewa.
Oya, umefikaje hapo mboya?
Niize sana mwanangu. Mkuu alitoa agizo toka jana kwamba kijana wangu hajaonekana ofisini na akanipa kazi ya kukutafuta. Nilipofika kwake hajaonekana toka jana. Nikajaribu kutrack simu yake, nimegundua mazingira ambapo yupo, ambapo ndo hapa nimeingia.
Alafu kingine nilijua mko wengi, kumbe uko peke yako, hata kwenye kiganja hujai. Ni kosa kubwa sana kumuua askari, na najua huwezi kufanya hivyo. Weka silaha chini na uondoke.